Mheshimiwa, jambo.
Jambo,
Ningetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
naitwa Ober Mwibakecha, niko mratibu wa shirika la watangazaji liitwalo Muungano wa Vyombo vya Habari kwa ajili ya kuweka nguvu pamoja au Synergie des Médias pour l'Union des Forces, ni SYMUF Maison de la Presse.
Leo tumekuona ukiwa katika jiji la Baraka ambako kumekuwa kilio chake ndugu Mulengwa Jacques ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa habari wa zamani hapa tarafani Fizi na pia mmoja kati ya viongozi wa redio ambayo ilikuwa katika eneo la Kazimia Raka FM. Ujumbe gani ambao SYMUF umekuja nao kwa ajili ya kifo chake Mulengwa Jacques?
Tufahamishe kwanza ya kwamba sisi kama vile SYMUF kwa leo tunatumika kwa jimbo lote mzima la South Sud Kivu, na wakati ambapo kunatokea shida kama na hii, ikiwa ni hata Bukavu, huwa tunafika na tunakwenda kuomboleza pamoja na jamaa, kwa sababu tunapopoteza mwenzetu wa kazi kama ndugu Jacques alivyotuacha, tunafanya lolote lile liwezekanalo ili kwamba tupate kumuzika kwa heshima, na inatuma tuna mobilize watangazaji wote wa ngambo na ngambo, na kila mtu anachangia kwa namna nyingine, namna moja au nyingine, ili kwamba mtangazaji wetu mwenzetu tupate kumuzika kwa heshima. Hiyo imetuma mimi nimetoka hapo Uvira. Kama unavyojua, kabla mwenzetu hajafariki tumewahi pia kufanya vitu fulani ili kwamba apate kupokea matibabu nafasi tofauti. Tuliweza pia kujimobilize kwa michango ya namna moja au nyingine, na kwa kuona ya kwamba sisi kama vile wanadamu tunakuwa na mawazo yetu na Mungu pia anakuwa na mawazo yake, basi Mungu imempendeza ya kwamba mwenzetu apate kutoweka, na imetuma mimi nitoka Uvira kuja kuomboleza pamoja na familia na sana sana pia kuambatana na watangazaji wengine wenzetu ambao wanakuwa hapa Baraka, vile ya Baraka na teritwari yote ya Fizi, na tuchange nguvu pamoja, tufanye kazi pamoja ya kuheshimisha mwenzetu na kumuzika na heshima yote, kama vile mtu ambaye amesaidia jamii sana, sababu huwa tunasema ya kwamba habari tu moja inakuwa ni kama vile haja, kama vile kukula, kama vile ya chakula, kama vile ya mavazi. Yaani mtangazaji anapofanya habari kama na hizo, anasaidia watu haja nyingi sana zao za maisha, na hatuwezi kuona ya kwamba anazikwa bila sisi kuwa hapo na pia kuonyesha hiyo sura ya utangazaji. Ndio kwa maana tumefika mahali hapa na tuna mobilize, tunaambia wengine wote wasiokuwa watangazaji ya kwamba hata wale wasikilizaji wetu waelewe ya kwamba yule ambaye alikuwa amewapasha habari kwa leo ametoweka. Ni vizuri nao pia waje tuchangie kwa kuorganize funerai hii na kwenda kupeleka mwenzetu kwa na maeneo yake ya mwisho.
Mheshimiwa Mulengwa Jacques amefariki huku akiacha kituo cha watangazaji au akiacha redio huko Kazimia ambako alikuwa akitumika kazi yake. Watangazaji kutoka eneo la Kazimia wangetegemea kitu gani kutoka kwa SYMUF?
Watangazaji wa redio ya Kazimia, kwanza nitatanguliza kuwaambia tena pole, sababu yule ambaye amekuwa kiongozi na mwanzilishi wa kituo hicho cha habari ameweza kutuacha, ndugu Jacques. Ni vizuri sana kuendelesha hiyo maono ambayo tayari amekwenda kuiweka pale Luberizi, pale Kazimia. Isikuwe ya kwamba kutoweka kwake na pia na radio inatoweka. Ndio kwa maana sisi kama vile SYMUF kwa sababu hii radio ya pale Kazimia ya Kalembelembe inakuwa mwanamemba ya SYMUF, na wanamemba wetu huwa wanapata mavantage fulani, inaweza kuwa nyingi au kidogo, lakini hizo hizo zitaendelea ili kwamba tuone radio ile maono ya ndugu mwenzetu mtangazaji ambayo Ameacha tupate kuendelesha na iendelee, na hata jina ibakie ya kwamba hii chombo cha habari ikiwa leo kisha miaka fulani inaendelea kusaidia watu, jamii katika mahali hapa pa Kazimia, ni kwa sababu kuna mtu fulani ambayo ameweza kuifanyia kazi na ambaye ni ndugu Jacques Mulengwa. Donc wandugu nao wajumuike, sisi zote pamoja tuzike mwenzetu kwa heshima, na sana sana wawe ini na isikuwe objet ya kuzozana, sababu sio mambo ya kufichika. Tumefika kwa redio moja ambayo pia tumeweza kupoteza directeur mwenzetu. Tumeona tu kama baada ya siku moja au siku mbili hivi naanza pata masimu aseme kila mtu anaanza gombania akuwe directeur, na ijapokuwa wangali kama siku mbili tunazika mwenzetu. Sio cheo njo kazi, lakini mtu anaweza kuwa hauna cheo na unafanya kazi. Ni kwa ajili ya kazi mtu anayoifanya, ndio kwa maana pia anapewa wazifa fulani katika chombo cha habari au katika entreprise yoyote ile.
Mheshimiwa, tunakuwa swala la mwisho. Ni tangu jana mwili wa marehemu Mulengwa Jacques uliwasili hapa Baraka katika mida ya usiku, na leo watu walikuwa na imani kwamba ataweza kuzikwa na kupelekwa mahali pake ambako atalala na huku Mungu atapokea moyo wake. Tumeona siku hii ya posho imeweza kupita. Ujumbe gani unaweza kuwa nao unahakikisha kwamba Mulengwa ataweza kuzikwa hii kesho siku ya Mungu au la raia? Watazamaji wetu wangehitaji kujua atazikwa kesho au la.
Ndiyo, kwa siku ya leo tulikuwa na huo mpangilio pamoja na jamaa na familia ya kwamba mwenzetu apate kuzikwa leo, na haikuwezekana kulingana na mambo tofauti au fulani fulani ya kiufundi ambayo imetokana na ujenzi wa kaburi. Tumewaza ya kwamba wafundi ambao walikuwa wakipewa kazi hiyo tangu asubuhi wameianzisha, lakini kumbe la, walikuwa bado kuanzisha hadi tumefika mchana ndipo kazi imeanza ya ujenzi wa kaburi. Tunapenda mwili wake tulaze fasi mzuri kabisa, kwa maana hatupendi ya kwamba uchangane na udongo, lakini ijapokuwa ametoka kwa udongo, sisi sote tumetoka kwa udongo, lakini tunapenda tuweke kaburi mzuri ambayo imejengwa. Ndio kwa maana kwa leo tumeona hivi sasa saa hizi ambazo tulikuwa tumepangilia kwamba tunaweza kufanya ibada na kwenda kumzika, walikuwa bado kumaliza. Alafu si wapasha habari au corporation tumeweza jadiliana na familia na tumekubaliana ya kwamba mwenzetu tupate kumuzika hiyo kesho, siku ya Mungu, na saa 2 hapa tutakuwa tayari kwenye ibada, na baada ya ibada kama itachukua saa moja au saa moja na nusu tunajielekeza pale ambapo tutakwenda kulaza mwili wake. Hatukupenda kumuzika kwa precipitation au kwa haraka haraka. Ingekuwa hivyo labda wengine wangeenda tu na saa hii watu wangekuwa wangali kule kwa makaburi, au njoo ingekuwa njoo saa ya kwenda, lakini tumeona ni vizuri tumpatie heshima yake sana sana, kama vile directeur tunapaswa kumpatia heshima yake. Tunamuzika tukiwa katika hali ya utulivu, saa za mzuri, na ndio kwa maana tumeamua pamoja na familia, hizo saa za asubuhi ni saa nzuri, tutakwenda. Kuna yule atasema ya kwamba tumekwenda chelewa, lakini mambo yote itakuwa amekwisha malizika, hata ujenzi wa kaburi ambayo imeanzishwa leo mchana itakuwa umekwisha malizika pia. Hiyo ndio ujumbe tunaweza kukatoa kwa wasikilizaji wetu wote ya kwamba mwenzetu mtangazaji kasisi wa kituo cha habari cha Kalembelembe pale Kazimia, tutakwenda kulaza mwili wake hiyo kesho asubuhi saa 2 tunaanza ibada hapa. Nafikiri masaa 4 hivi tutakuwa tunajielekeza pale kwenye shamba la wafu au pale ambapo tutalaza mwili wake.
Mheshimiwa, tunasema asante sana.
Tunashukuru pia.